Kwa majina naitwa Hassan Dede, mwenyekiti wa chama cha madereva wa malori na mabasi ya masafa marefu nchini Tanzania. Chama kinaitwa Tanzania Long Distance Truck and Bus Drivers Association. Naam.
Na labda kwa faida ama ya mtu ambaye anakutazama zaidi, angetamani kujua hiki chama cha madereva wa malori na mabasi Tanzania, shughuli zake ni zipi na zipi?
Ya, asante ndugu mtangazaji na ndugu mwandishi wa habari. Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kuniwezesha kukutana nanyi leo kwa siku ya leo tarehe 26 katika ofisi za chama cha madereva, makao makuu ya chama cha madereva. Naomba niende moja kwa moja kwenye malengo na madhumuni ya chama. Kwa nini tumeanzisha chama? Chama ni kuwaweka watu pamoja. Dhumuni ya chama ni kuwaunganisha watu wakawa kitu kimoja, hatimaye wakatoa kauli moja kwa jambo lolote ambalo wao wanalihitaji au wao wanaliendea. Lakini madhumuni makubwa ni kumsaidia dereva, kwa maana chama ni cha madereva, si chama cha wafanyakazi. Hiki ni chama cha madereva wa malori na mabasi yaendayo masafa marefu ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa hiyo kuundaji wa chama hiki ni moja kabisa kumsaidia mwanachama popote atakapokuwa ndani ya nchi yake, lakini pia na nje ya nchi yake, juu ya changamoto zake ambazo amekuwa anakutana nazo. Kumbuka tuna changamoto nyingi, lakini hatuwezi kuzitatua kwa wakati mmoja. Kila jambo linakwenda kwa wakati wake na kwa muda wake. Tuna changamoto ya maslahi, bado hajakaa vizuri. Natamani kuona au chama kinatamani kuona madereva wanatoka katika hali waliokuwa nayo, hali ya kuwa dereva tu, baada ya udereva hana maisha mengine. Mimi kama mwenyekiti wa chama cha madereva Tanzania Long Distance, matumaini yangu ni kuona kila dereva anapokea mshahara mzuri kulingana na kila anachokifanya, lakini ni kuona dereva anathaminika. Sisi kama dereva hatuthaminiki, pamoja na kwamba tunafanya kazi kubwa kupeperusha bendera nchi hii, tunatoka hapa Tanzania tunakwenda nchi zingine, tunapeleka mizigo, tunarudi na mizigo, tunasababisha nchi yetu inapata kipato kupitia mimi mgongo wangu kama dereva. Iweje sasa dereva huyu anachukuliwa mtu wa kawaida? Sasa haya yote Tanzania Long Distance imeyaona, ndipo ikaamua kuanzisha chama au taasisi ya madereva. Iweje sasa dereva huyu anachukuliwa mtu wa kawaida? Sasa haya yote Tanzania Long Distance imeyaona, ndipo ikaamua kuanzisha chama au taasisi ya madereva. Moja kama hayo, kuwaweka wote sehemu moja, kuwaunganisha pamoja. Lakini pia madhumuni makubwa ni kuiomba serikali yetu, serikali ambayo tuna imani ni sikivu, lakini pia tuna imani na serikali kwamba kila jambo ambalo tutaweza kulifikia kama tukiwa wamoja litaleta mabadiliko fulani katika sekta yetu ya usafiri. Moja, kuhakikisha kila dereva anakuwa na mkataba wa ajira, na bali sio bora mkataba, anakuwa na mkataba unaotambulika kimataifa. Maana sisi tunakwenda nchi za nje, sisi hatuendi Mwanza, sisi tunaokwenda nchi za nje, sisi hatuendi Vingunguti, hatuendi wapi, sisi tunakwenda nchi za watu. It means kama tunakwenda nchi za watu, sisi tunapaswa nasi kulipwa dola, kwa sababu waajiri wetu hawalipwi shilingi. Kona sisi matumaini yetu kwa serikali hii sikivu, hatuna ugomvi na waajiri, ila tunaomba kwa kile kidogo wanachokipata kwa dola zile zile, na sisi watulipe kwa dola zile zile. Lakini pia hiki kiwango kipitie benki. Matumaini yangu kwamba dereva akilipiwa mshahara kupitia benki, Atakopesheka katika taasisi za kibenki kama wanavyokopesheka watu wengine. Sawa? Lakini kama atapewa pesa dirishani, huyu dereva hatambuliki kama ni mfanyakazi. Kwa hiyo hivyo basi, kwa hiyo tungeomba sana sisi kama chama kufikia hayo ambayo tunatarajia kwamba kila dereva apokee mshahara ambao unastahili kulingana na kazi yake. Lakini vingine ambavyo tunahitaji kuviona tunavisimamia ni kwamba kama unavyoona, hii ni taasisi kama taasisi zingine. Taasisi ya walimu, huwezi kuwa mwalimu kama hujajisajili kwenye chama cha walimu. Huwezi kuwa mwanasheria kama hujajisajili kwenye chama cha mawakili. Kwa sisi, kwa umuhimu wetu, maana sisi vurugu zote ambazo watu wananchi wanazifanya, yani mwananchi chochote anachokifanya lazima amguse dereva. Huwezi kwenda Kariakoo bila kupanda gari. Hiyo gari inaendeshwa na dereva. Iweje dereva azalaulike? Iweje dereva leo ananyang'anywa gari na house girl? Kama baba akasema hiyo gari iweke hapo, leo usiondoke nayo, kuna ana kazi nayo. Je, angelikuwa amefunga mkataba huyu dereva angenyang'anywa gari namna ile? Kitu hakiwezekani. Lakini halikadhalika ni kwamba mimi ndiyo ninayelipa mapato zaidi ya 5 pato la taifa. Hawa viongozi mbalimbali wa serikali tunajua ndio wenye magari, wengi wana magari yao, hatuna ugomvi nao, ili waendelee kuleta kununua magari anategemea dereva. Kwa hiyo mtu yoyote anayemdharau dereva, tuna imani huyu anadharau biashara yake, kwa sababu ili ulipe kodi ya hiyo insurance, mapato, tairi ununue, ukinunua tairi kodi, muuza tairi anapata kodi kupitia mgongo wa dereva. Tairi isipozunguka, huyu dereva hawezi, huyu mfanyabiashara hawezi kulipa hizi kodi za serikali. Kwa maana sisi mchango tulionayo sasa, hii michango yote tunayoifanya, basi yote tunayoyaona leo, mabarabara yanajengwa, anayejenga barabara hizi ni dereva. Iweje huyu dereva hatujakaa chini tukamfikiria? Matokeo yake dereva tunamuona kama adui. Dereva akiomba haki yake anaonekana huyu ni mchochezi, anaonekana huyu ni muhuni. Hiyo zana tunaomba sana kwenye jamii waiondoe. Leo dereva, hata ukiangalia dereva tu wa daladala, sisi tukiwa kama abiria hatumthamini yule dereva. Likitokea jambo atashambuliwa yule dereva, lakini dereva ndo anayebeba maisha ya watu 35 kwenye costa. Lakini dereva anayebeba maisha ya watu 65 kwenye basi. Kwa nini dereva hathaminiki? Kwa hiyo naomba sana, mazumuni ya chama hiki ni pamoja na hayo. Hutaona migogoro, hutaona migomo, hutaona nchi imesimama, kwa sababu watu hawa wako pamoja na watu hawa wanatimiziwa yale.
Toka mmeingia madarakani, ushirikiano wenu na serikali uko vipi na migogoro imepungua kiasi gani?
Nashukuru Mungu, nashukuru sana. Kwanza nampongeza sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi kubwa na ushirikiano mkubwa tumeupata. Migogoro ilikuwepo mingi, lakini tunashukuru kwa migogoro imepungua. Imepungua kwa sababu gani? Mgogoro mkubwa ni maslahi kwa madereva. Japo kuwa bado hayajakizi tunapopahitaji, lakini tuna imani na serikali hii tunakwenda kufikia malengo. So Mama Samia amefanya kazi kubwa. Wanaingia wawekezaji leo kila kukicha wanaingia Tanzania. Watalii wanaingia nchini. Manake kama wawekezaji wanaingia, matumaini ni kwamba lazima watachukua madereva. Hasa hawa madereva ndio wananchi wake. Kwa hiyo kama wawekezaji watakuwepo na hakuna madereva, bado au madereva na mgogoro na serikali au si viongozi mgogoro na serikali, bado uwekezaji katika nchi utakuwa bado ni wa changamoto. Lakini kwa sababu kaweka sera nzuri, utendaji wa kazi yake unaonekana na mambo yanakwenda smooth, yanakwenda vizuri, maana sisi tunatarajia kwamba migogoro kwanza sisi hatuna, lakini ushirikiano ni mkubwa ambao tunaupata. Hakuna sehemu tumepiga simu au tumeomba kuonana na viongozi wa ngazi za juu tukanyimwa appointment. Hayo ni mahusiano tosha. Au tukaomba jambo letu tukapuuzwa, hatujawahi kupuuzwa. Kwa hiyo sisi kama chama Tunapongeza serikali, inatupa ushirikiano wa kutosha. Ila ni sisi sasa, serikali haiwezi kupa ushirikiano kama nyinyi hamjawa wamoja. Sinaeleweka vizuri? Tunajitahidi kuwaunganisha watu ili serikali sasa, matumaini tumwalike mama aweze kukutana na hawa wanawe, hawa madereva, hawa wanaokuza pato la taifa lake ni hawa madereva, ili wananchi wa move kwenda sehemu nyingine ni hawa madereva. Kwa hiyo sisi kama viongozi, malengo yetu ni kunadi yale mazuri yanayofanywa na serikali, lakini pia na kuwaomba wananchi hawa madereva waungane, wawe pamoja, halafu mwisho wa siku kilio chetu sasa ambacho tunacho cha miaka mingi, tumuombe Mheshimiwa Rais, maana Mheshimiwa Rais ndio mwenye nchi yake na ndio mwenye mamlaka yote haya ambayo tunafanya. Hatuna imani kama Mheshimiwa Rais ana gari ambayo anakataa sisi kutunga mkono. Mheshimiwa Rais hana magari ambayo yeye anamiliki, lakini kuna watu ambao wana magari ndio hao wanaosababisha haki za madereva hizi zipotee. Lakini sisi hatuna ugomvi nao, wao wapate na sisi tupate, mwisho wa siku tuweze kumove.
Na matawi yenu yako mpaka sasa matawi yako wapi na ni yapi na yapi, lakini mnawasaidia vipi madereva ambao wakisafiri nje ya Tanzania ambao wanapata matatizo labda tumeona hivi karibuni madereva kutoka nje ya mipaka kuna shida hizi na hizi, wale mnakuwa mnawasaidia vipi wale?
Ya tawi letu la kwanza hapa ni branch, ni makao makuu, lakini tawi letu liko Tunduma na Kongo Lubumbashi, na tunatarajia kufungua na Zambia kwa sababu chama kimeanza mwaka jana, bado tuna changamoto nyingi ambazo tunazitatua, lakini pia na matawi mengine Mwanza pia tuna ofisi, na tunatarajia pia na Manga pale kuwa na ofisi kwa ajili ya kuwasaidia wepesi wananchi wanachama wetu. Tumezitatua kwa namna kipekee kwa kushirikiana na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kwa kushirikiana pia na serikali ya Demokrasia ya Kongo, maana wawakilishi wetu walioko katika zile nchi. Kulikuwa kuna utekaji, madereva walikuwa wanatekwa, wananyang'anywa kopa, madereva anawekwa ndani. Lakini tunashukuru Mungu kwamba jambo hilo serikali inaendelea kulisimamia na endelea kuliboresha zaidi. Kwa tunafika sehemu sasa mambo yanakwenda vizuri. Hata ule ushirikiano tumeupata wa kutosha kwamba dereva akitekwa sasa hiyo tunapata ushirikiano na muda huo huo mali za watu zinapatikana.
Mwisho, rai yako, wito wako.
Mwisho la yangu kwa wanachama na kwa serikali kwa ujumla. Kwa wanachama kwanza niwaombe sana waendelee kujiunga kwenye chama kwa madereva, tuwe kitu kimoja, maana serikali inahitaji kuona watu wakiwa wamoja ili waweze kuboreshewa kile wanachokihitaji. Lakini ombi langu kwa mheshimiwa na kwa serikali, sisi tunaunga mkono jitihada zote ambazo zinafanywa. Mimi binafsi naunga mkono jitihada ya Mheshimiwa Rais wangu, kazi nzuri anaifanya Mama Samia Suluhu Hassan, katuboreshea mabarabara kila mahali kaboresha. Basi tunaomba nasi atuangalie kwa jicho la pekee kama mama, maana sekta hii ni sekta ambayo ni nyeti, lakini ni sekta ambayo inaonekana kusahaulika. Kwa sisi kama chama cha madereva, shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Rais, lakini shukrani za dhati kwa wanachama wote kwa kuendelea kukiamini chama, na tuendelee kujiunga kwenye chama na tuendelee kusoma ili kwa ajili ya kuja kupata kuingia kwenye soko la ushindani la ajira. Asante sana.